Kasumulu TV, habari moto moto, uhakika. Yeah. Kasumulu TV, habari bomba, wow. Matangazo mbalimbali, habari za michezo, habari za asili, utamaduni Tanzania. Kasumulu, Kasumulu TV, kweli kweli, wazi wazi. Kasumulu, Kasumulu, Kasumulu TV, Kasumulu. Tunashuti kwaya, vipaa imara, sherehe mbalimbali. Kasumulu kwa ubora wa kazi na viwango, njoo tukuhudumie, viwango vya ubora, asili yetu Mwakirima, hata mikutano ya Injili.
Unaonaje hapo nje kuna bodaboda za kutosha? Unajisikia vizuri? Una lipi la kuambia bodaboda imejitoa kwa ajili yenu? Bwana.
Ooh, oh, la, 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 li, li. Nimempata mpenzi wangu wa moyoni, nimempata mpenzi wangu wa moyoni, wa kucheza naye, wa kuringa naye. Tena maandiko yanasema hapataye mke hapata kibali kwa Bwana, hapata kibali na utukufu. Oh, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe, nakupenda wewe, wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda wewe. Ya dunia yanachosha, ya watu yanachosha, nimekuchagua wewe, uwe wangu wa milele, uwe wangu wa maisha. Ya wanoko yanachosha, ya wambea yanakela, nimeamua kuziba masikio, nimekuchagua wewe, uwe wangu wa moyoni, uwe wangu wa maisha.
Na mtazamaji wetu, moja kwa moja tuko kwenye saluni ya kisasa kabisa iliyopo hapa Itumbi, wilaya ya Chunya, na saluni yetu ya kisasa kabisa inaitwa PHD, yani make Full HD, hii iko vizuri kabisa.
Nakupenda mpenzi wangu,
Na mbele yetu tutakutana na huyu ambaye pia ndio alikuwa anarekebishwa katika saluni hii. Kaka, ongera na kupendeza.
Asante.
Watu watamani kujua jina lako unaitwa nani kaka?
Jina langu naitwa Barry Jackson.
Bwana Abel, leo ni nane nane kifupi.
Yes. Yeah.
Umeamua kusherehekea ndani ya suti kaka.
Yeah.
Hongera sana mkuu. Hakuna nini kaka?
Leo niko hivi kwa sababu naelekea kupata harusi. Kwa leo nakwenda kwenye harusi, nilikuwa kufunga ndoa by the way. Ndio maana niko hivi.
Bwana, hongera kwa hatua nzuri hiyo mkuu.
Asante.
Huyu mke wako mtarajiwa anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Neema Yohana.
Okay, ni mwenzi wako leo.
Yes.
Mna muda gani kwenye uchumba kaka mpaka leo tarehe 8 mnaamua kuhalalisha labda?
Almost tuna 1 year. Mwaka mmoja.
One year. Bwana. Hongera sana.
Nashukuru.
Bwana, kuna watu wengi hizi process mpaka unafikia hapo ni hatua kubwa sana. Historia yako kwa ufupi, labda ulianzaje mpaka umefikia hapo mkuu?
Maisha ya mtu yanapangwa na Mungu, so wasiogope, wawe courage, wawe majasiri na wamtangulize Mungu. Kila kitu kinawezekana.
Amina. Bwana.
Yeah.
Lakini pia upande wa kikeni pia wakwe zako pia wanakuja leo kwa ajili ya kusherehekea na wewe. Una lipi la kuambia wakwe zako?
Wakwe. On the something that may I say to my wife's side, yani kitu ambacho naweza nikawa congratulate au nikawapongeza upande wa wakwe zangu ni Mungu tu awabariki kwa kuwa waliboni kitu kizuri. Na mimi pia nazidi kuombea kwa Mungu, na hasa pia nawakaribisha pia kwa kijana wao wajisikie vizuri kuingia katika familia yetu.
Sasa na lakini pia tuko kwenye saluni ya kisasa kabisa ambayo imekupendezesha, umependeza. Una lipi la kumwambia kinyozi wako ambaye amekunyoa leo lakini umewaka kabisa?
Kinyozi by the way nampongeza, kama unavyoona hapa, yuko good by the way, is a good hair cutting.
Naam, naam. Yes.
Na pia kama ambavyo unavyoniona hivi ni ufundi wake, kwa hiyo namshukuru sana kwa kuniweka smart ya kama inavyoonekana. Mungu ambariki, azidi kubariki kazi ya mikono yake.
Kaka, watu wangetaka kujua jina lako ni nani mkuu?
Kwa majina naitwa Ombeni Loinei Kiraa.
Unaposema Ombeni kwamba wewe ni mwombaji sana au?
Yes, of course.
Ni mwombaji. Bwana, good kabisa. Ombeni, leo umekuwa mwalimu wa ndoa yetu ya leo.
Ndio.
Kwanza hongera kuchaguliwa kuwa best man.
Asante sana.
Kaka, wewe ndoa yako ina muda gani mkuu?
Ndoa yangu ina muda wa miaka 10 kwa sasa.
Miaka 10.
Ndio.
Kwa hiyo umekuwa mkongwe.
Ndio.
Bwana, safi sana. Vipi hawa ndugu zako ndio wanaanza ndoa leo, kitu gani wazingatie kaka?
Wazingatie maswala matatu katika ndoa.
Naam.
Swala la kwanza ni swala la upendo, maanake pande zote mbili wapendane.
Yes.
Na swala la pili ni swala la uvumilivu, kuvumiliana katika maisha. Wazingatie vitu muhimu.
Naam.
La kwanza ni kumshukuru Mungu katika mambo haya, kwamba yeye Mungu ndiye aliwafanikisha katika jambo hili na wala si mwanadamu.
Peko.
Mahali ambapo unataka ushauri, mshauri wa kwanza ni mwenza wako.
Hebu wapigie kidogo kamrusi watu wajue kwamba unaweza kupiga kamrusi kidogo.
Kasumulu TV, habari moto moto.